Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja wa Paternity na leo niko na director Nyeusi, ni msanii wa Bongo Flava, pia ni director anafanya vizuri katika Tanzania Bongo Flava hapa mkoani Kigoma na nje ya mkoa wa Kigoma. Tunapiga naye story mbili tatu kutokana na swala lake zima la mziki wake. Ameachia audio inaitwa Pombe na video imeshutiwa hapa Kigoma na vixen ni Aisha Chula OG. Oya, mambo vipi mzee baba?
E bwana, poa poa.
Fresh kabisa. Nataka kujua idea ya ngoma yako ya Pombe ulipatia ukiwa wapi, ukiwa klabu ama ukiwa maskani umetulia tu na wana?
Actually ni kwamba mimi idea ya pombe nilipata usiku. Nilipata usiku, lakini asubuhi ndo tulimaliza kila kitu na producer Zewani. Yep.
Ngoma ya Pombe ni ngoma ambayo fresh kitaa inafanya vizuri na video ni kali kwa mimi ambayo nishaiona, kwa sababu bado hujaiachia kwenye mitandao yetu ya YouTube na sehemu zingine, platform zingine. Ila kwa nini mpaka sasa hivi hujaiachia online? Ila kitaa audio na bang fresh, ma DJs wanapiga, ila tokana na nini au umeamua tu ivujishe chini kwa chini?
Audio bwana ile iliachiwa, lakini video I say na unyama mwingi. Kwa hiyo ikiachiwa mwezi huu yaani tu watu watarajie mkifungua ngoma inaachiwa, video inaachiwa, hatari. Kama hivyo.
Ya video ni kali kwa mimi ambayo nilikuwa location mwanzo mwisho, niliona video kali. Hivi video vixen ya Aisha Chula ulimlipa kama shilingi ngapi?
Sitaki kusema ni shilingi ngapi nimemlipa kwa sababu naweza nikamshusha au kumpandisha, lakini pia inaweza kanishusha mimi pia. Ila tu wajue kwamba nilimlipa hela za kutosha. Nilimlipa.
Okay, olo ni olo kwamba iligharimu kama shilingi ngapi video kwa ujumla?
Hilo pia sikutaka kulizungumzia, lakini kwa sababu umenilazimisha, wacha niseme. Imegharimu milioni 3.5, sio pesa nyingi sana. Yeah.
Wewe sio wale watu wa kiki wa kuongeza sifuri mzee baba, au ndio reality kwamba umetumia milioni 3.5?
Ndio maana nikasema hiyo ni video. Ingekuwa ni audio hapo kidogo ningekuwa nimeingia chaka, lakini hiyo ni video. Na nafikiri kwa wale ambao wameshaweza kufanya video za music, nafikiri wanafahamu bei zake na gharama zake, mpaka unamaliza unapata usumbufu gani, kuna masuala ya location, magari, movement za hapa na pale na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo pia vinakuwa vinakula pesa. Kwa hiyo mpaka nasema hivyo, japo mimi haikunikata sana, lakini ni hiyo ambayo ninoitaja.
Kwa kuwa nilikuwa location na video tutareview baadhi ya vipande. Hivi ni sini gani ilikuwa ngumu kwako?
Actually katika sini ambayo ilikuwa ni ngumu kuliko zote, ni ile sini ambayo nimekaa kwenye kiti alafu Aisha Chula amekanyaga mguu pembeni. Kwa hiyo nalazimika mimi kumshika mzigo pale. Kwa kweli palikuwa ni pagumu, na ndio maana nikasema isiachiwe mwezi wa Ramadhani, baada ya watu kumaliza kufunga basi iachiwe. Yeah.
Uko kwenye mahusiano, na kama uko kwenye mahusiano, labda mpenzi wako alivyoiona vipi, alichukuliaje?
Mimi nafikiri ile ngoma bwana ilivyoonekana, alivyoiona tu ile video kidogo ilikuwa na mushkeli kwake, lakini kwa sababu mchumba wangu mimi nimuelewa na yeye pia ni mmoja katika hizi harakati, kwa hiyo alielewa tu kwamba hii ni sanaa, kwa hiyo mume wangu anatafuta basi hivyo. Kwa hiyo hakuna nini chochote, japo unajua lazima kama mtu mnapendana lazima kuna kakitu fulani kanaingia kama kawivu fulani hivi, lakini haikuleta shida sana, japo ilileta shida. Yeah.
Ni mstari gani unaokubali sana katika ngoma yako ya Pombe?
Mstari mkubwa ambao naukubali katika ngoma yangu ya Pombe ni unasema kwamba unasema sema kiwa yupo ukimuona kimya. Yeah. Huo mstari nimeuelewa sana kwa sababu unakuta kuna watu wengine bana anaweza akawa ananongwa, ana kitu anataka amfikishie mtu ujumbe, lakini unakuta namna ya kumfikishia anashindwa. Kwa hiyo unakuta anasema mbele, yani anasema pembeni pembeni. Kwa hiyo mwamba akitokea unakuta mshikaji anakausha, maana yake hana nguvu. Umeona? Kwa hiyo anakuwa ni bra bra tu za pembeni, lakini akimuona mtu mwenyewe anakausha kwa sababu hawezi na hana uhakika. Kwa hiyo hizi perepere, hizi perepere tuache.
Hivi wazungumzaje ma vixen wa Kigoma, kwa sababu ni changamoto kwa wasanii wengi wamekuwa wakilalamika. Vixen unampanga leo, mwisho wa siku, siku ya tukio husika anakuzimia simu, anakukatia. Kwako ilikuwaje kitu kama hichi hapo?
Da, I say, da, sio hata nisemeje. Manake changamoto hizo zipo, alafu ni mbaya, alafu mimi ndo zinanikera, ndo kero yangu kubwa I say. Na nafikiri sio mimi peke yangu.
Yaani unaweza ukawa na kweli umepanga vizuri kwamba asubuhi unatakiwa umuone, lakini sasa unashangaa anakuja kwenye masaa 8, saa 9, muda umeshaenda. Yaani actually kwamba wanazingua na yaani unajua wanazingua kwa sababu hawajui kama ile ni kazi. Yaani hawajapata ule ufahamu kwamba ile ni kazi. Lakini kuna mmoja ambaye mimi namuelewa, Aisha Chula. Aisha Chula yeye ni simu moja, ukipiga tu simu moja huyo hapo. Yeye anatambua kazi yake ni nini. Anatambua na anaipenda kazi yake. Lakini wengine nafikiri ni utambuzi tu, swala la utambuzi hawajaelewa na wanafanya tu yaani wanafanya kazi kufanya tu, hawajui kama ile ni biashara au ni kazi, vitu kama hivyo. Lakini Chula kwa kweli mimi namsifu. Simu yako moja ukigonga hata kama ni saa 10 ya usiku, unamshangaa huyo katua. Na atafanya vile ambavyo unavyotaka. Hilo.
Swali la kizushi, BASATA kirefu chake ni nini?
Bwana, leo mimi nitalijibu nyuma ya kamera. Akizima kamera yule mwamba mimi nitakujibu.
Shabiki zako ambao kutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media wanahitaji kujua BASATA kirefu chake ni nini?
Mimi nafikiri soon watajua kwa sababu si hatujamaliza kipindi. Utawaambia tu.
Shabiki unatutazama kupitia Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja Waipaternity na niko na director Nyeusi, pia ni msanii wa Bongo Flava anafanya vizuri hapa mkoani Kigoma na gomba lake la Pombe. Dondosha komenti yako hapo ukipenda kumsaidia jibu kwamba BASATA kirefu chake ni nini. Huenda ajue ni mwanadamu kama wanadamu wengine, kusahau kukosea kupo. Wewe cha mwisho tunataka kumalizia, una kipi cha kuambia shabiki zako wanaokutazama sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media ambao wanafuatilia mziki wako back to back toka ulivyoanza kwenye game la mziki mpaka sasa hivi, una kipi cha kuambia cha mwisho?
Labda mimi cha kuwaambia ni kwamba mimi nawashauri wakaze kwa sababu hii game ni ngumu. Unaweza ukasema kwamba unakaza alafu ukajikuta unalegeza kwa sababu ya maslahi, mazingira, mapato, umeona eh? Lakini mimi ninaamini ya kwamba ukikaza afu ukiwa unamwomba Mungu, naamini kwamba unaweza ukafanikiwa. Kwa sababu hiyo ipo hivyo. Kama ipo ipo, kama hamna hamna. Kwa hiyo mimi nawashauri hivyo wakaze, endelee kukaza.
Na wakihitaji kupata ngoma zako wanazipataje?
Wakihitaji kunipata nafikiri ngoma zangu, kuna Instagram yangu, natumia Director Nyeusi, lakini pia na YouTube natumia kwa jina la Nyeusi Kala. Yani hapo utanipata, utapata ngoma zangu zote, utapata kila kitu. Lakini pia na page ya Facebook inaitwa A Hawa, na yenyewe nafikiri inashabiana na Insta, kwa hiyo ni the same. Kwa hiyo hapo unaweza ukanipata vizuri.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja Waipaternity na nilikuwa na director Nyeusi, ni director wa music video mkoani Kigoma, pia ni msanii wa Bongo Flava anayefanya vizuri katika Tanzania ya Bongo Flava mkoani Kigoma. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Pro Kigoma Media, kisha kugonga alama ya kengele na kuweka all notification kwa update zaidi.